Karibuni wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi vingine vya wiki ya Azaki kwa mwaka wa 2019. Kwa niaba ya The Foundation for Civil Society, kampuni yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla nikiwakaribisha katika wiki ya Azaki kwa 2019, ambayo kwa wiki hii kauli mbiu ni ubia kwa maendeleo, ushirikiano kama nguzo ya maendeleo nchini. Wiki hii ya Azaki, wadau wakuu ni wenyewe Foundation for Civil Society wakishirikiana na Legal and Human Rights Center au kituo cha sheria na haki za binadamu, alafu kuna Legal Services Facilities LSF, kuna mfuko wa Save the Children Funds, alafu kuna UN Women ambao nao ni wadau kwa namna moja ama nyingine. Hali kadhalika kuna Oxfam, kuna Twaweza, kuna Police Forum, kuna Tango, kuna Tanzania, kuna taasisi inaitwa Shiviwata, kuna Tanganyika Law Society, kuna Sikika, kuna Accountability in Tanzania Program. Hii ni ile NGO inayoendeshwa na Ludovick Uto. Alafu kuna UN Tanzania, mashirika ya Umoja wa Mataifa, kuna Haki Rasilimali, kuna shirika la Msichana, kuna taasisi ya WIPA. Alafu wabia wa maendeleo ambao wameshiriki ni ubalozi wa Sweden, UKAID na ubalozi wa Uingereza, shirika la maendeleo la misaada ya kimaendeleo ya Denmark Danida, pamoja na shirika la Uswisi, alafu na shirika la Ufaransa la ubalozi wa Ufaransa ambayo yanasaidia. Sasa katika wiki hii basi, leo wiki hii imeanza kwa maandamano. Niwapeleke pale katika viwanja vya Nyerere Square mshuhudie kidogo maandamano ya kuanzisha wiki hii. Baadaye tutawarudisha hapa uwanjani kutembelea baadhi ya mabanda, na mwisho kabisa kama muda utaruhusu tutawaletea sehemu ndogo ya ufunguzi rasmi uliofanywa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Karibuni. Wapenzi watazamaji, maonyesho ya wiki ya Azaki yameanza kwa kishindo namna hii hapa katika jiji la Dodoma, na mnaweza mkaona hapa kuna ngoma ya wenyewe wana Dodoma wanacheza. Kwa hiyo nitajaribu kuuliza kidogo hii ni ngoma gani na inaitwa nini? Natumaini mtazamaji umesikia. Samahani mzee, hii ngoma inaitwa ngoma gani?
Mziki wa asili.
Inaitwa nini?
Mziki wa asili.
Ni kikundi gani mnaita?
Makunga. Makunga.
Ni ngoma ya kabila gani?
Mgogo.
Mgogo. Kwa hiyo ngoma ya Kigogo.
Ngoma ya Kigogo.
Jamani, maonyesho yako Dodoma na hii ni ngoma ya Wagogo wenyewe.
Umepewa heshima kubwa.
Naweza mkaona mambo yalivyo mazuri hapa. Naomba nisiwanyime uhondo, bakini mkishuhudia.
Dodoma pendeza kwa kazi yake rais wetu Magufuli.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa niwakaribishe sana hapa Dodoma. Sisi tuko tayari kuweza kushirikiana nanyi katika mambo yote mazuri ambayo yanaenda kufanyika katika maadhimisho ya wiki hii ya Azaki Tanzania. Ni maadhimisho ya aina yake, haijawahi kutokea, kwanza kufanyika makao makuu ya nchi, lakini vile vile makao makuu ya shughuli zote za serikali, na ikienda sambamba na shughuli za bunge. Lakini mambo makubwa ambayo yanaenda kuzungumziwa, mbali na mafanikio na maendeleo ya Azaki Tanzania katika kuhakikisha kuna haki za binadamu, utawala wa sheria, utawala bora, lakini utoaji vizuri wa huduma za jamii na huduma kwa watu mbalimbali. Azaki zipo zaidi ya 150 ambazo zote zinalenga katika kumkwamua Mtanzania.
Kutoka katika enzi hizo za ujima tulikokuwa kwenda kwenye hatua ya maendeleo zaidi, maendeleo ya watu, maendeleo ya vitu, lakini pia kuhakikisha masuala ya afya, ya usalama yote yanajadiliwa, kuangalia haki za rasilimali zetu, haki madini, haki rasilimali misitu na haki za kila Mtanzania katika kupata fursa. Na hii inachukua nafasi kubwa sana kwa vijana wenzangu ambao mko kwenye vyuo vikuu, sekondari, lakini pia kwa watumishi wa umma kuzungumzia kuhusu haki na mustakabali wa taifa letu. Azaki hizi ni muhimili wa nne ambao kimsingi ukiangalia katika katiba yetu tuna mihimili mitatu ya serikali, lakini kuna muhimili wa nne ambao ni Azaki hizi za kiraia ambazo zinasimamia masuala hayo na kuisaidia serikali katika kutengeneza sera ambazo zinasaidia wananchi wake, lakini kuleta muungano wa nchi na nchi, bara ya kanda, lakini pia hata Afrika na Afrika Mashariki na zaidi duniani, kuweza kuunganishwa kuwa kama jamaa moja na kufanya eneo zuri dunia kuwa ya kuishi sisi wanadamu. Kwa ndugu zangu, niwakaribishe sana hapa Dodoma. Na Dodoma tunasema mambo mtokoto, hatupoi, maendeleo kila kona. Ndio kauli mbiu yetu. Piga makofi sana kwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Wakati wote tunawahakikishia mtakapokuwa Dodoma hamtakula bata tu, mtakula na kuku pia. Lakini vile vile maisha yatakuwa mazuri. Ujio wa Azaki hapa kwetu sisi ni manufaa makubwa, kwa sababu sio tu kwamba tunafurahi kukutana na Watanzania wenzetu wanaozungumzia kuhusu mustakabali wa taifa, lakini inaenda kutukuza katika kuweza kupata uchumi. Kila mtu ana manufaa makubwa na ujio wa Azaki hapa Dodoma. Mama ntilie watauza chakula, bodaboda watakuwa bize kuwasafirisha watu, lakini vile vile maeneo ya hoteli na makazi, lakini ndugu zetu pia ambao tumekutana nao kwenye vyuo vikuu na nchi maeneo mbalimbali ya nchi yetu, tunapata fursa kubwa ya kuweza kukutana na watu wetu hawa ambao wanazungumzia masuala mbalimbali ya kuhusu haki, haki za kiuchumi, haki za rasilimali, haki za wanafunzi, haki za wafanyakazi, haki za wafanyakazi, wajasiriamali. Yote haya mtayapata katika uwanja wa Jamhuri. Mimi nitalala pale, wewe je, unashindwa nini kulala hapo? Karibuni sana Dodoma. Nisimalize uhondo huu wa maandamano, na mimi mwenyewe nitaandamana mguu kwa mguu, hatua kwa hatua. Trafiki sasa tunahitaji usalama barabarani, shughuli zote na zisimame, sisi tusonge mbele pale na wana Azaki. Azaki oye! Dodoma safi! Lazima tufanye mambo makubwa, nchi ione na dunia ishangae, na dunia itashangazwa na ujio huu wa Azaki. Hongereni sana organizers wote. Mungu awabariki sana. Sasa niko tayari kuenda sambamba kabisa kwenye maandamano haya kwa ajili ya maadhimisho haya, na Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema akimaliza shughuli yake mnayoiona kwenye TV kubwa kabisa hapa, basi tutakuwa naye pale uwanja wa Jamhuri na viongozi wote, mawaziri, wabunge. Dodoma kwa wiki hii kwa kweli mambo yatakuwa ni moto. Mambo ni Azaki oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza, tuanze kupasha.
Wapenzi watazamaji, hicho mnachoona hapa nyuma ni maandamano yamelisheneza jiji la Dodoma, wanajiandaa kuingia uwanja wa Jamhuri. Haya ni maandamano ya Azaki, asasi za kiraia, yakiongozwa na brass band ya JKT. Wana Azaki wamejitokeza kwa wingi shiriki, mnaweza mkaona na mabango yao, Wanaenda uwanja wa Jamhuri wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Dodoma, mnamuona pale Patrobas Katambi. Wanaazaki hao ni wanaazaki wanaoandamana kuingia uwanja wa Jamhuri. Hao ni wanaazaki wanaoandamana kuingia uwanja wa Jamhuri, na wengine ni watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali wakiweko wasioona, mnaweza mkaona wanaongozwa nao kwenye maandamano haya. Maandamano haya zaidi ya wanaazaki pia imewashirikisha wananchi wa jiji la Dodoma na vitongoji vyake. Mnaweza mkawaona wana Dodoma hao, mnaweza mkaona wana Dodoma hao wana kwenye maandamano hayo wamejitokeza kwa wingi mno na mabango mbalimbali. Watazamaji, kama kawaida, tamasha au wiki ya Azaki inaandamana na maonyesho ya wanaazaki mbalimbali wakiongozwa na Foundation of Civil Society, na hii ndio banda kiongozi la foundation lenyewe. Nimefika kwenye banda la foundation na nimekuta kikosi kazi, tuwasikie tu majina yao. Unataja tu jina, unasema shughuli zako ni nini.
Mimi naitwa Josephine Dungumaro, ni program officer kwenye desk la gender pamoja na miradi ya livelihood au youth.
Ya, mimi naitwa Gestad Haule. Mimi ni meneja kitengo cha tathmini na ufuatiliaji na utafiti.
Mimi naitwa Bartholomeo Mbilinyi, niko kwenye kitengo cha teknolojia ya habari na mawasiliano.
Mimi naitwa Martha Olotu, ni meneja wa idara ya kutunisha mfuko wa Foundation for Civil Society.
Naitwa Francis Uhadi, ni meneja miradi, ninasimamia Ruzuku Foundation.
Kianzia kwako Martha Olotu, tueleze kidogo hii Foundation for Civil Society ni nini na hapa Dodoma mmetuleta kuja kufanya nini?
Asante. Foundation for Civil Society ni taasisi isiyo ya kiserikali na kazi yetu kubwa sisi ni kujengea asasi za kiraia uwezo, na tunazijengea uwezo kwa njia mbalimbali. Ya kwanza ni kuzipatia ruzuku, ya pili ni kujipatia mafunzo, ya tatu ni kukutanisha asasi za kiraia pamoja na wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wiki hii ya asasi za kiraia ambayo tumeiandaa sisi Foundation tukishirikiana na asasi nyingine 15 zisizo za kiserikali.
Yeah, Foundation for Civil Society kama alivyosema mwenzangu, tunatoa ruzuku. Na unaweza ukaona kwenye ramani yetu hapa, tunatekeleza miradi nchi nzima kwa maana ya Tanzania bara, lakini pia Tanzania visiwani. Na unaweza ukaona aina mbalimbali ya miradi. Tunatekeleza miradi kwa makundi maalum, watu wenye ulemavu, vijana, watoto, lakini pia wanawake, lakini tuna miradi pia ya uwajibikaji, miradi ya ujenzi wa amani, pamoja na miradi pia ya haki za ardhi kwa wanawake. Kwa hiyo kwa ujumla tunafanya kazi nchi nzima.
Na watu wakija kwenye banda lenu wategemee kuona nini hapa ndani?
Watakapokuja kwenye banda letu, kitu cha kwanza ni kufahamu utaratibu wetu wa utoaji wa ruzuku, lakini pia tuna machapisho mbalimbali ambayo watayapata. Tuna kalenda ya mwaka 2020 tayari, sisi tunafikiria kwenda mbele, lakini pia wataweza kutambua ni namna gani tunajenga uwezo wa asasi za kiraia.
Watazamaji wale watu wa Dodoma na vitongoji vyake, mimi ni nafahamu mambo ya kalenda. Hii kalenda ni very high quality, yani ni kalenda nzuri. Alafu zile taasisi ambazo zinajitambua zinapanga mipangilio yake kabla. Watu wengi wanatafutaga kalenda Disemba, Januari. Wenzenu hawa Azaki, hii ni Novemba tayari kalenda hiyo. Kalenda zinauzwa ama bure? Bure. Jamani, samani watu wa Dodoma na vitongoji vyake, nikiwaambia kesho, kuanzia kesho mje uwanja wa Jamhuri, banda la kwanza uliza Foundation for Civil Society. Hata kama hujapanga kuja kwa ajili ya kutembelea maonyesho, basi njoo angalau upate kalenda yako ya hali na hadhi ya namna hii. Tunaendelea kutembelea mabanda haya. Miongoni mwa wadau wakubwa wa Azaki ni pamoja na taasisi ya Twaweza. Kule uwanjani natumaini mliona kidogo mabango yao, lakini tumekuja kwenye banda lenyewe la Twaweza na tuna wahusika wa Twaweza. Mtajitambulisha tu majina.
Naitwa Joyce.
Nani wewe?
Joyce Chirwa. Mary Francis.
Naitwa Jenny Chusa, nipo Twaweza.
Huyu simuulizi jina kwa sababu namfahamu ni Aidan Yakuze. Aidan, hebu tuelezee kidogo kuhusu maendeleo ya Twaweza na hoja ambazo mnazisimamia, demokrasia yetu, chachu ya mabadiliko, sauti za wananchi na mambo mengi ambayo Twaweza mnayafanya.
Karibu sana kwenye banda letu la Twaweza hapa. Twaweza kwa kweli inajikita kwenye mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza ni uwazi, ili wananchi waweze kujua yale yanayoendelea ndani ya maisha yao kwa kutumia tafiti na takwimu na mazungumzo. Pili ni ushiriki, ili wananchi waweze kujiletea maendeleo, wasitegemee mtu mwingine, wanashirikishwa na wao washirikishwe katika maamuzi ya mambo mbalimbali, yaseme kwa mfano afya, elimu, miundombinu, hata utawala bora. Kwa hiyo kushirikishwa ni muhimu. Na tatu ni uwajibikaji. Kwa hiyo tungependa kuhamasisha wananchi waweze kuiwajibisha serikali, kuwajibisha viongozi wao katika yale ambayo wamepewa dhamana ya kuyaleta, ya kuwaongoza wananchi wenyewe. Kwa hiyo ni haya mambo matatu: uwazi, ushiriki na uwajibikaji. Kwa hiyo ukiangalia hapa, demokrasia inayaakisi yote hayo matatu: uwazi wa mambo, ushiriki wa wananchi, sio katika kupiga kura tu, lakini kuiwajibisha au kuwajibisha viongozi pale ambapo wananchi wanaona kwamba kuna mapungufu fulani, na ili kuletea maendeleo zaidi zaidi.
Asante sana. Na watu wakija kwenye banda lenu, naona mna machapisho mbalimbali, wataibia kupata nini hapa kwenye banda?
Katika banda letu kuna machapisho mbalimbali ya sauti za wananchi ambazo ni tafiti tunazozifanya tukitaka kujua maoni ya wananchi katika mambo mbalimbali ambayo yanawagusa wao kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ukija hapa utapata kuona tafiti kama The End of the Beginning, lakini pia kuna tafiti za elimu, kuna tafiti za afya, maji, usalama, kuna tafiti kama hii hapa ya afya, lakini kuna nyingine hii hapa kama kuhusiana na njaa, lakini kuna kuhusiana na corruption ile pale, rushwa, lakini pia kitu kingine ni ushiriki wa wazazi shuleni katika elimu ya watoto wao, lakini kingine pia ni wazazi kutoa chakula shuleni kwa ajili ya watoto wao. Kwa hiyo katika banda la Twaweza kuna vitu vingi sana ambavyo utajionea, na pia kuna mabango yetu haya hapa ambayo unaweza ukafika hapa ukapiga picha na ukashare katika mitandao yako ya kijamii. So tunawakaribisha sana watu wote kutembelea banda letu.
Na mimi sitaki kuzungumzia sana tafiti za Twaweza kwa sababu hawa jamaa wanatoaga tafiti, wanakwenda kuwauliza wananchi. Kuna vitu ambavyo wananchi wanavisema ambavyo serikali inaweza isivipende, lakini kitu kizuri sana ni ile moyo wa kusikiliza wananchi, na naamini kwamba serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni serikali sikivu, itakuwa inasikiliza yale yanayosemwa na wananchi. Mengine hata kama sio mazuri sana, lakini kama ni ya ukweli wasikilizwe tu wananchi. Twaweza walikuwa wanafanya kazi nzuri sana kwenye zile research. Tukiwa bado tunaendelea na vipindi hivi maalum vya wiki ya Azaki hapa Dodoma, nimekuja tena katika banda la LSF na nimepata bahati ya kukutana na mkurugenzi mtendaji Bi Lulu Ng'wanakilala. Hebu tueleze kidogo Lulu kuhusiana na LSF na ushiriki wenu kwenye wiki ya Azaki kwa mwaka huu.
Sawa sawa, asante sana. LSF ni shirika ambalo lisilo la kiserikali ambalo linatoa msaada kwa mashirika yote nchini Tanzania ambayo yanatoa msaada wa kisheria. Kwa hiyo tuna mashirika ambayo sisi tunafadhili ambayo yanatoa msaada wa kisheria, na lengo kuu la LSF ni kuhakikisha kwamba kuna upatikanaji wa haki kwa wale ambao labda wako pembezoni mwa haki, labda wanashindwa kujua ni jinsi gani wanaweza wakapata haki zao. Tumejikita sana katika kutoa msaada wa kisheria kwa makundi maalum, hasa wanawake na watoto, na tunaangalia maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni kuhakikisha msaada wa kisheria unapatikana. Eneo la pili ni kuhakikisha watu wanapata uelewa zaidi kuhusu haki zao, na eneo la tatu ni kutengeneza mazingira mazuri ili kuhakikisha upatikanaji wa haki za wananchi wote kwa ujumla. Lakini tuna eneo la nne ambalo ni kuhakikisha msaada wa kisheria na upatikanaji wa haki unaendelea kuwepo mpaka miaka mingi inayokuja, ili watu waendelee kupata huo msaada. Sasa sisi kama LSF, kwa vile ni wadau wakubwa sana kwenye CSO Week, tuko kwenye steering committee, lakini kwa vile pia tuna mashirika mengi ambayo ni CSOs ambayo sisi tunayasupport, tunawafadhili, na kuhakikisha kwamba kazi zile ambazo zinafanywa na CSOs zinajulikana, hasa hasa msaada wa CSO katika kusaidia maendeleo ya nchi, katika kuhakikisha tunajiondoa kwenye umaskini, lakini pia katika kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa karibu na serikali ili ile mipango ya serikali basi inatimizika kupitia kazi zinazofanywa na CSO.
Saa, yani napenda sana energy yako rafiki yangu. Unaitwa nani? Niko Niko safi kabisa. Yaani nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe, kwa sababu nadhani nikishakuwa mzee nitakuwa kama Koffi Olomide. Hongereni sana. Wengine kama mnaburudika, mnafurahi. Naomba tutoe tangazo muhimu sana.
Asante.
Wale wote ambao wanahusika na malezi na uangalizi wa wanafunzi, iwe ni walimu ama walezi wao, naomba tafadhali tukutane kwenye banda la pili hapa eneo la kuingilia.
Basi wapenzi watazamaji, naamini baada ya awamu hii ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupitia ile sheria ya msaada wa kisheria, watu kama LSF ni watu muhimu mno kuhakikisha kwamba wale ambao hawafikiwi na huduma za kisheria wanapewa msaada wa kisheria bure.
Tunasikia wale wote ambao ni walezi, walimu, minders wa wanafunzi, naomba kiongozi mmoja aelekee kwenye banda la pili.
Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho LSF wanakifanya kizuri zaidi kuliko ni concentrate kwenye wanawake na watoto, kwa sababu katika mambo ya haki wanaoteseka sana na kunyimwa haki ni wanawake, kwa sababu wamefanywa kama wanyonge, alafu na watoto, kwa sababu watu wanajua watoto hawajui.
Sawa. Banda hilo limeandikwa Foundation for Civil Society, FCS. Watu wengi sana tunakosea, tunasema FSC. Ni rahisi zaidi kusema hivyo, lakini si sahihi.
Kumbe jamani, kuna haki za watoto na wanawake wanastahili haki kama Watanzania wengine wowote.
FCS.
Tunaendelea na wiki hii ya tamasha la Azaki hapa viwanja vya Jamhuri mjini Dodoma.
Tafadhali naomba mkaribie kule. Msi mwenzangu uko wapi bwana?
Tuko kwenye banda lingine la wale wadau wakuu wa Azaki, ni banda la Police Forum, na ofisa wa Police Forum atanitambulisha jina, atasema Police Forum nini. Hapa mkija kwenye banda la Police Forum mtategemea kuona nini na shughuli zao ni nini.
Naitwa Semkai Kilonzo, ni mkurugenzi mtendaji wa Policy Forum. Policy Forum ni mtandao wa asasi za kiraia. Tuna wanachama Azaki 79. Jumuiko hili nia yake kubwa ni kufanya uchechemuzi, uchambuzi wa sera, sera zinazohusiana na masuala ya kuboresha utawala bora, sera zinazosaidia kuongeza uwajibikaji Tanzania. Sasa tunasaidia, lengo letu moja kuu ni kusaidia Azaki wanachama kuwajengea uwezo waweze kufanya uchambuzi wa sera, kufanya uchechemuzi na kuweza kushawishi mabadiliko kwenye maeneo ya utawala bora na uwajibikaji. Lengo letu la pili ni kushirikiana na serikali na watunga sera. Kwa hiyo tunafanya kazi na ofisi ya Bunge na kamati mbalimbali za Bunge kushawishi sera na sheria mbalimbali. Pia tunashirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye masuala ya kuboresha utawala bora katika ngazi ya halmashauri. Pia tunashirikiana na TAKUKURU kwenye kupambana na rushwa, na pamoja na hayo pia tunafanya kazi na Wizara ya Fedha kuweka machapisho yao yawe katika lugha rahisi ili wananchi waweze kuelewa mipango ya serikali hasa kwenye utengaji wa rasilimali fedha.
Watazamaji, kumbe Police Forum ni moja ya zile taasisi zisizo za kiserikali ambazo zinafanya kazi kwa ushirikiano na serikali, kama mlivyomsikia Semkai Kilonzo. Semkai, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, nyinyi watu wa Police Forum pia mna support baadhi ya mambo mazuri ambayo serikali yetu inafanya.
Tunaamini ubia ndio unaleta maendeleo. Kwa hiyo ni lengo letu kuendelea kushirikiana kwa karibu sana na serikali pale ambapo wanahitaji msaada wetu tunautoa, na kwa uwe wa kisera au katika maeneo mengine jinsi ya kuboresha huduma za jamii na kadhalika. Imani yetu ni kwamba tukifanya kazi kwa pamoja ndio tunaweza tukaijenga nchi yetu kwa ufanisi zaidi.
Watazamaji wengi mnajua, mkisikia serikali mnajua tu serikali, wizara, idara na zile wakala za serikali. Kumbe kuna taasisi nyingine ambazo sio za kiserikali lakini zinasaidia sana serikali yetu na kuleta maendeleo kwa Watanzania. Moja ya taasisi hizo ni The Foundation for Civil Society, wakiwekwa wadau wao kama Police Forum, wanafanya kazi nzuri sana ya kuisaidia serikali hii ya awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambayo inafanya kazi nzuri, lakini pia Azaki zinamsapoti Mheshimiwa Magufuli katika kuleta mazuri na maendeleo ya taifa letu. Taasisi ya Sikika ni moja wa wadau wakubwa wa The Foundation for Civil Society katika kufanikisha katika ile kamati tendaji ya maonyesho haya, na mhusika wa Sikika atanitambulisha jina na kusema Sikika nini na shughuli zao nini, na ukija kwenye banda lao utegemee kuona nini.
Nashukuru sana. Naitwa Irenei Kiria, ni mkurugenzi mtendaji wa Sikika. Nachukua fursa hii kwanza kuwakaribisha wananchi wote na watu wote ambao wamefika katika maonesho haya ya wiki ya Azaki katika banda letu la Sikika. Na sisi Sikika kwa ujumla tunafanya kazi za utetezi na ushawishi katika sekta ya afya, kwa maana ya kufuatilia upatikanaji wa dawa, kufuatilia upatikanaji wa watoa huduma katika vituo vya afya, kufuatilia upatikanaji wa fedha na matumizi ya fedha katika sekta ya afya, kufuatilia mambo ya huduma za ukimwi vile vile. Na kwa ujumla tunafanya hivyo kwa kutumia mbinu mbalimbali, mojawapo ikiwa utafiti, uchambuzi na hasa kuwasilisha sasa ripoti zetu kwa wadau mbalimbali ambao wanahusika. Pia tunafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Afya, TAMISEMI, halmashauri mbalimbali na wadau wote ambao wanahusika katika sekta ya afya. Katika banda letu hapa tuna machapisho mbalimbali ya ripoti zetu ambayo kila mtu anaweza kujichukulia. Tuna maelezo ya namna ambavyo tunafanya kazi zetu, lakini tuna video zinazoonyesha kazi zetu tunazofanya na jamii katika ngazi ya wilaya, na kwa hiyo tunakaribisha sana wananchi wote katika banda letu.
Wapenzi watazamaji, kwa vile leo ndo tunafungua rasmi maonyesho haya, mgeni rasmi katika ufunguzi ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Niwapeleke kidogo basi mkamshuhudie Mheshimiwa Waziri Mkuu akizindua maonyesho haya na pia akitembelea mabanda mawili matatu, alafu nitarudi kwenu.
Basi kwa kila mkono wa ukaribisho unamsogeza karibu zaidi na eneo la ufunguzi wa wiki ya AZAKI 2019.
Ni furaha yetu kubwa sana kukuomba utufungulie wiki yetu hii ya AZAKI 2019 kwa kukata huo utepe na sisi uweze kushangilia sana. Ubia shangwe, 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 shangwe tele. Mkono wa kumpongeza mheshimiwa mgeni rasmi, na sasa anaanza na banda la kwanza kabisa hapa ambapo atapata maelezo. Naomba tusikilize.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majukumu makubwa makuu ya ofisi ya msajili ni pamoja na usajili na uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali hapa nchini. Kama unavyotambua, hivi karibuni serikali imefanya marekebisho ya sheria na zoezi hili limewezesha mashirika yote yasiyo ya kiserikali kuweza kujisajili chini ya sheria moja. Kwa hiyo hadi tunavyoongea sasa, kuanzia tulipoanza usajili mwaka 2005 mpaka kufikia tarehe 30 Oktoba mwaka huu 2019, jumla ya mashirika 10,318 yamesajiliwa.
Hili Foundation for Civil Society kazi yetu kubwa ni mbili. Moja ni kutoa ruzuku kwa asasi za kiraia na nyingine ni kujenga uwezo wa asasi za kiraia. Na ramani yetu hapa inaonyesha kwamba tunatoa ruzuku katika nchi nzima kwa mikoa yote.
Walioko kwenye mazingira magumu, walioko pembezoni ambao wanahitaji msaada wa kisheria, lakini lengo kubwa la LSF ni kuhakikisha upatikanaji wa haki, kuhakikisha kwamba watu wote wenye matatizo ambayo yanahitaji msaada wa haki wanaweza kupata haki zao.
Karibu kwenye banda letu Mheshimiwa Waziri. Watu wa sera sisi ndio. Naitwa Semkai Kilonzo. Semkai Kilonzo ni mratibu wa Policy Forum. Policy Forum ni mtandao wa asasi za kiraia.
Wapenzi watazamaji, kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha kwanza cha wiki ya Azaki kutoka hapa mjini Dodoma. Kumbukeni maonyesho ya vipindi vya Azaki yatakujia kila siku kupitia televisheni hii muda na wakati kama huu. Tukutane basi hapo kesho muda na wakati kama huu kuletea kipindi cha pili ambacho tutakuonyesha sasa hotuba za kwenye ufunguzi. Kwa niaba ya The Foundation for Civil Society, timu yangu ya PPR, nyinyi wapenzi watazamaji wa Dodoma, naitwa Pascal Mayalla, nikiwasisitiza wakazi wa Dodoma na vitongoji vyake, njooni kwenye viwanja vya Jamhuri muweze kupata taarifa nyingi za asasi za kiraia. Asanteni na kwaherini.